Mwanzo tulikuwa tunalima kwa jembe la mkono, kwa sababu boti tulizokuwa tunazitumia hazikuwa boti za kisasa. Tulikuwa tunatupa nyavu kwa kubahatisha, unatupa tu ziwani au baharini, hujui samaki wako wapi. Lakini hizi boti kama walivyosema zina fish finder, zina GPS ambayo hata ukipotea majini watu wanatambua uko wapi. Kwa hiyo kwa hili tunashukuru sana, ni vyombo vya kisasa.
Mimi nadhani nimeshafanya sana shughuli za uvuvi kwa muda mrefu nikitumia maboti, lakini sio kwa yale ambayo yanayoona sasa hivi hapa. Kwa hiyo napenda kuwapa watu hamasa, wale ambao hawakuandika au wale ambao walidhani kwamba jambo hili ni la utani au jambo hili linaendeshwa kisiasa. Mama Samia yuko kazini, anafanya kazi na Watanzania wote. Kwa hiyo mimi naamini kwa kupitia sisi jinsi gani tulivyokuweza tumeweza kufanikiwa, basi wengine nao wapate nafasi ya kuweza kuendelea kuomba ili tuweze kuleta tija katika uchumi wa bluu.
Haikuwa rahisi katika mawazo yangu mimi kuja kupata mkopo wa aina hii, lakini leo naona kama ni ndoto. Naamini kabisa kwamba kazi nitakayoenda kuifanya sasa hivi ni tofauti na ile nilikuwa naifanya ya kwanza, ilikuwa kama utumwa vile. Kwa umri nilionao mimi sasa hivi, mtu hawezi kuamini nimepiga kazi nikiwa na umri wa miaka 12 hadi hivi sasa na umri wa miaka 60. Naomba kwa wenzangu ambao hawajakopa mkopo huu, kama walifikiria kwamba sio kweli kwamba tunaweza tukapata mkopo, basi saa hizi watashuhudia kwa macho yao.